Mpaka tulivyomfukuza na akatii amri kuondoka, ujue yeye ni mtoto mdogo.
Nisikilizeni, kila mmoja wetu anafahamu vizuri kwamba mzee Kibata tulimkimbiza hapa kijijini kwa sababu ya kuingilia mambo ya watu. Kibata mnomjua nyinyi sio huyu wa sasa hivi, amerudi kivingine. Mmenielewa?
Ndio mkuu.
Lakini mkuu, na kuona ushaanza kumbwata sasa, unanizalaulisha mkuu.
Nisikilizeni, nisikilizeni kwa makini, kuweni na tahadhari. Wewe Kijogoo na wewe Siso, nawapa kazi maalum.
Sawa mkuu.
Popote mtapokutana na Kibata, hakikisheni ama zake ama zenu. Unajua kumuua mzee Kibata ni ushindi kwetu. Kumuua mzee Kibata ni ushindi kwetu. Hapa kijijini natakiwa tutawale sisi, sio mtu mwingine, sawa?
Nataka tulipige huo.
Wewe Kijogoo, wewe sitaki masiala, tuliza kichwa chako hiki, sawa?
Mkuu, network ipo sawa,
Usiletee masiala kwenye kazi.
Lakini samahani mkuu, nilikuwa nina ombi tu. Huyu kijana wako ni mtu wa humu tu muda wote, kwa hiyo nilikuwa naomba hii kazi nifanye mwenyewe.
Wewe, Wewe, sijaja kuchekesha. Atimkeni mkajiandae na kazi niliyowatuma, msilete uzembe wa aina yoyote, mmenielewa?
Sawa mkuu.